Papa Francis ametoa wito mpya wa kusitishwa kwa vita katika kile alichokiita vita vya kipuuzi na vya kikatili nchini Ukraine, muda mfupi kabla ya maadhimisho ya mwaka wa kwanza wa uvamizi wa Urusi nchini humo.
Dopodomani, 24.
Siku inayofuata Februari 24 itakuwa kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa uvamizi wa Ukraine, mwaka wa vita visivyo na maana na vya kikatili, siku ya kumbukumbu ya kutisha. Idadi ya vifo, majeruhi, wakimbizi, wale waliotengwa, uharibifu wa kiuchumi na kijamii unazungumza wao wenyewe. Je, Bwana ataweza kusamehe uhalifu na jeuri nyingi kiasi hiki? Hebu tubaki karibu na watu wa Ukraine waliouawa shahidi ambao wanaendelea kuteseka.
Francis alibainisha kuwa Ijumaa inaadhimisha mwaka mmoja tangu vita kuanza, akiita vita vya kipuuzi na vya kikatili kumbukumbu ya kutisha. Alizitaka mamlaka zote kufanya juhudi madhubuti kumaliza mzozo, kufikia usitishaji vita na kuanza mazungumzo ya amani.
E chiediamoci, è stato fatto tutto il possibile?
Je, tunajiuliza ikiwa kila kitu kimefanywa kukomesha vita? Natoa wito wa wale wote wenye mamlaka juu ya mataifa kuweka dhamira thabiti ya kumaliza mzozo huo, kufikia mwafaka wa kusitisha mapigano na kuanza mazungumzo ya amani. Ushindi uliojengwa juu ya magofu kama hautakuwa ushindi wa kweli.
Papa ametoa wito wa mara kwa mara wa kusitishwa kwa mzozo huo tangu Urusi ilipovamia Ukraine mnamo Februari 24 mwaka 2022, hata akieleza nia ya kusafiri kwenda Kiev na Moscow, safari ambazo hazijafanyika. Matoleo yake ya kujaribu kuleta amani yameisha. Asia Gamba, Mwanzo TV.